And those of you who are not here, who are watching wherever you are, those who are at home, kula kwa macho.
Vipi vipi viumbe vya Mungu, yeah, once again. Najua sasa mtu na psych, najua uko na psych. Are you mourning? Because we are mourning.
Wewe unakaa una mourn sana kuniliko.
Yes, I'm mourning. I'm mourning.
Imekuwa hivyo.
Yeah. Yeah, hata leo street tulikuwa and tukaangalia the atmosphere. Haikuwa very attractive.
Unaweza tell kuna kitu ilikuwa.
Bado we are undergoing mourning. Kuna grieving processes. We are undergoing the grieving process zote. So I want to start by asking you, who was Baba to you? Hiyo ndio swali nilikuwa nauliza tu kwa street. Baba, ukisikia jina Raila Amolo Odinga, Tinga Tibim,
I think mimi
utamview we, okay, we ulikuwa na ukimsikia jina yake ulikuwa na
Mi personally I think ni juu nimemsikia maisha yangu yote. Tangu nizaliwe nimekuwa tu nikisikia Baba, nimekuwa nikisikia Raila. Who was he to me? Sijui naweza explain hiyo jibu aje, but sio deep hivyo venye iko kwa watu wengine. But na understand kila msee anafaa kupatia opportunity ya kumourn ama kugrieve msee based na venye alikuwa anamfeel akiwa uhai. I think mimi personally, apart from family na friends, sinanga hiyo connection ya na mtu yoyote mwenye actually mwenye hatujuani. Sinanga hiyo, sidhani ni kitu inaweza ni affect hiyo design.
Are you fan of politics?
Hauhitaji kuwa fan wa politics, as long as tu uko kwa, hata nikasema mi si fan, life yangu inaruniwa na politics kila
Yeah, si ndio nasa nauliza because according to me when I
Kuwa fan wa politics unamaanisha nini? Like kama nimewahi, sijai kuwa in a position yenye na support chama fulani.
Aha. Okay, that's
Sijai kuwa member wa chama fulani.
I think that's why you are like you comment hivyo.
Actually, hata Before hii nilikuwa naongea na rafiki yangu fulani, nikamwambia niko na feeling like hii inaweza kuwa my first time yenye nitakuwa a registered voter.
Ah, unaona sasa? So
Sijai kuwa registered. Si ati sijai vote, sijai kuwa registered voter. Nimekuwa na chance ya kuvote twice sahi.
Twice. So mimi kwangu nitasema ni political figure. A political figure. You get? Because when I started following mambo ya politics ilikuwa in Nairobi University.
90.
19 Onger. Acha kunizeesha bwana.
Unajua umeianza hii story gani, story ya 19?
Please. No, I'm still mourning.
Sawa, pole, pole.
Vile umeileta. So I was in Nairobi University and Babu Owino was the leader.
Ya Solo. Ilikuwa inaitwa Solo.
Ehe. So hiyo time unapata Babu Owino bado alikuwa anasumbuana, and then unapata when you follow Babu Owino utapata bado ana connect na
Au ni one of acha tuwaita watoto wa
Ehe, so unapata baba yao ni nani because walikuwa like, so mimi nimekuwa nikijua mambo ya politics through Jango juu hata 2007 nilikuwa sikia ndio figure sana. Those days unapata hiyo time nilikuwa mtoi.
So ushaivotia To be specific, ushavotia Raila?
Raila nimemvotia mara moja. Na hivyo ndo nilianguka naye.
The last time?
The last time.
Hii yenye imepita?
Hii imepita hii nilimpia kura.
So kwako una feel umeguzwa mahali?
I feel like there's a change.
As in, The first feeling yenye ilikuhit after kusikia ilikuwa ni gani? Ulifeel nini?
Okay, mi kwanza kwangu sikuamini kwanza. That's the first thing. I didn't believe kwamba yes, it has happened, because there were a lot of rumors going around, circulating in social media. And even before that, there are some messages ambazo zilikuwa even Twitter
Kulikuwa na rumor before.
Twitter from Gachagua akisema Wakiombea huo, naomba uishi maisha mingi, sijui bla bla bla.
I think bado ziko.
So
Wewe opinion yako ni gani on that? Do you feel like tunataka tukue tu open? Na I hope by the end of hii hatutakuwa tumeprovoke mtu yoyote ama tumecheza na feelings za mtu yoyote.
No problem.
Wewe, according to wewe, kumekuwa na debate, oh, jamaa hajakufa leo, jamaa ni kama alikufa sometime.
Yeah. So I think hapo ndo nafai kuja.
But then kuna ukiangalia kuna clips, kuna videos kama I think kuna ingine nimeona some few minutes ago akisukumwa, acha na ile fulani akitolewa kwa hosi, akisukumwa sasa akiletwa kwa hospitali akiwa kama bado haja bodyguard wake akiwa nyuma yake. So kuna a lot of
Rumors zinaendelea kwamba alikufa kitambo.
But kuna a few evidence, kuna a few zenye zinaonyesha jamaa amekufa.
So as I was saying before that, before you interrupted me without an apology, because leo kizungu itatoka, itatoka, and I'm going to speak the fluent English. You should know in my names, there's name Otieno there.
Niko ready.
So kwanza hapo ndo kuna tashwishi. Tashwishi inatokea wapi? Gachagua, baada kulikuwa na hizo tetesi kwamba oh, usikufe, I'm praying for you, uishi tuone sijui nini, and the brother to Raila pia aka respond. And then after some days hii kitu inatokea, and then pali hata ilifanya nikashuku, ilitokea not in social media za Kenya, it was outside.
Ilikuwa reported in a very unprofessional
Yes, in an unprofessional way. So according to me, bado hata sikuwa nimeamini kwamba ni kweli, juu niko like, India inapeanaje information ya
Ni feeling ya wewe venye unamjua, unajua ni nani as a Kenyan venye namjua, but sio that serious.
Mimi Ndio hiyo sasa.
Like kwa hawa Wahindi unaweza wa blame, by the way. But sio that serious, sio that serious utapata kwa wale wa Wahindi, sio mtu mkubwa hivyo.
Because mi na blame. Okay, so the problem ni by the time alikuwa anaenda, kuna vitu ambaye like, did the family know about it?
Hapana.
Did the family know about it? Kumaanisha akienda India, family kwa inajua kwamba ako India.
Hapo India.
Hapana.
So as I was saying, like India ndio iliweza ku announce the death of our prime minister. But kuna mahali kuna confusion inakam. By the time Baba was in India, did the family know about Baba kuwa India?
100%.
So alipelekwa huko na family. Next of kin anafai kuwa na namba pale ambayo watamcontact. Sijui kama unaelewa, before information itoke. Second, chama ilijua, because even this secretary of the ni chama ya ODM anafai kuwa close with their leader ambapo ni mgonjwa ama what nini inaendelea. Speaking of that, kwa nini nasema hivyo? Before you interrupt again, Sifuna apologized for the misinformation, like late information, ambapo si wao walipeana information, because according to me, I think hii kitu, huyu jamani state is a state personnel, Is a state figure. Unipata?
Yeah.
So by the time anapelekwa medication India, kunafai kuwa na the family ambayo inajua. So information ifai kuwa inaonekana tu kwa anga asubuhi, because ilionekana saa 1, sivyo? But Kenya walianza kuichukua saa 3.
Yeah, me personally, I think ni hiyo confusion yote inaletwa na the fact that sisi tuna assume hiyo ni perspective ya wewe juu ni Mkenya. Una assume juu the guy is big here, he's big everywhere. Hiyo ndio kitu una assume. Let me tell you something.
Okay, Okay, tell me.
Let me tell you something. Prime Minister wa DRC Congo akaanguka hapa Nairobi, hakuna mtu atamjua. Unaelewa? Unajua Vice President wa Uganda?
I don't know.
Unaona?
But
So hawa wasee hawakuwa wanajua size ya, so hiyo ndio part siwa blame peke yake.
the magnitude this guy carries.
I think wali realize baadaye, wako like, "Yo, hu jamaa ni mtu mkubwa." Hiyo reaction imekuja, hu jamaa si mtu mdogo, after washa Aya, unafaa, another thing unafaa ujue ni hospitali yenye kutangaza hizi vitu, hospitali yenye Rao alikufia ni hospitali uliiona ni kama Mama Lucy,
After imeshatoka. ya India.
Inakaa level 2 hospital. Unaona? Juu au waliletewa tu. Unaelewa? Waliletewa huyu jamaa akiwa mbaya. Unaelewa? So hiyo part ya yeye kuenda, kama familia ilikuwa najua, they knew ameenda India, juu ukisikiza story za my MPs and different people wakisema waliongea na huu jamaa, wamekuwa wakiongea naye throughout the week. Venye inasemekana, venye imekuwa for a very long time, Rao ni mtu ana believe sana na herbal medicine. Ni mtu kama mimi.
Oh, wewe una believe na herbal?
Rare sana ni kunywa dawa mimi. Unaona? Watu wako na afya hivi. So yeye ni msee ana believe sana na herbal medicine. Unaona? So like akienda India inakuanga like, I think kuna msee doctor anakuanga naye wa hizo mavitu.
Specialist doctor wake.
So yeye hakuwa mgonjwa kiwango ya kubebana na familia. Unajua kuna design mnaenda na msee mkijua huyu ako mbaya, anahitaji watu. So the guy was, kwa video zote unaona tu anafuatwa na huyu bodyguard.
Yeah,
By the way, jamaa amelia sana leo ya
At some extent ni ile like it was heart attack, cardiac arrest, si ndio?
Cardiac arrest, yeah.
So mali umesema kwamba hakuwa big person in India. I would like to differ with you. And I differ with you at this point. Imefika mahali Prime Minister anasema he was my friend.
Nani huyo?
The Prime Minister of India.
Yeah, sikatai.
So by the time unaniambia he was not a big person, why did Prime Minister involve himself in this matter?
Si ati he's not a big person. Ni mtu mkubwa worldwide, ni mtu anajulikana 100% sure hata president wa US anamjua. But do you think locals wako that deep?
Oh, so the media in India ndio wako like anybody too.
Si msee.
No. Okay, speaking of that,
Wacha nikwambie kitu moja. Unaona hawa watu wenye wako wanakuwaga outside, hawa Wahindi, Arabs huko, these people don't care about ati hawa watu wenye mnaonanga mna like unapatanga sisi like sahii utapata wasee wakipigania Palestine, wengine wakipigania Israel. Hawa watu they will never, na sitaki kufanya mtu asikie vibaya or something. Hawa watu they will never, hawataishikania na sisi like hawajali. Unaona venye mimi nikiwa mimi ni a local person huku, like tuseme hata president wa Norway akaanguka hapa, siwezi mjua. President wa Norway akapelekwa Mama Lucy, watasema tu kuna mzungu wako Mama Lucy. Na akikufa watamuannounce tu kama jamaa alikufia hapa.
Jamaa alikufika.
They won't care.
So unaona hapo kwa announcement ndio mahali kuna pia
So shida ni ingekuwa the guy alienda kwa hospitali kubwa, juu India kuna hospitali kubwa yenye anakuanga anaendanga treatment, si yenye alikuwa.
Si ndio? Kuna yenye anaendanga treatment yenye ilirudishia huyu mtoto wake jicho ama ni macho, si alikuwa amepoteza macho? Akapelekwa India akarudishiwa macho huko. Hiyo ndio hospitali I think kubwa yenye anaendanga, but this time hakuwa hapo juu hakuwa mgonjwa hiyo kiwango. Unaona, according to hata brother yake last week akiongea alisema huyu jamaa tumeongea naye na ako poa, he'll be back very soon. Atakuja hapa na ako very strong. Hata kwa hiyo video unaona jamaa is very strong, so ni kitu tu unfortunate according to mimi, but definitely lazima itakuwa na conspiracy mingi juu ni ya ni Rao.
So kulingana na another information ambaye is not haijakuwa verified, wanasema kwamba Rao alipasia Kenya. So baada ya pale kusema, oh, what was happening in Lee funeral, mahali ilikuwa imeguardiwa bla bla hapo awali, si ndio? So to cover up alipelekwa wapi? India. Na India, kupelekwa India ilikuwa ni kama to give the government maybe time according to that
So mwenye anatembea ni AI.
Ehe, hivyo ndo anasema, umenipata? So iko like to give kwanza state
For clarification, hiyo whether ikoje, that's a real video.
Umenipata? Okay, so ni according to the rumors I'm speaking.
According to knowledge yangu venye najua.
Okay, according to, but mimi na speak about the speculation ambayo pia inaenda nje, unaelewa? So ikakuwa like India wakaona ni kama wanaweza setiwa, hii ngori inaweza waangukia, wakasema, ah, wacha tuitoe kwa mkono, si tutangaze. Umeniget? So kusikuwe na ile like, oh, ni
Do you think kuna njia tofauti yenye Rao angekufa, like watu wako, yeah, Rao aligonjeka, alikufa tu kawaida? Do you think hata angekuwa 120 years, watu wangesema like, you know what, ah no, Rao amezeeka, wacha, he's an 80-year-old man plus Mwenye alikuwa 80, 8 years, mwenye kona amekuwa na mashida mingi za mwili.
Is 80.
If you remember well, huu ni jamaa alikuwa tortured for a very long time
With Moi.
By whoever tortured him.
The Moi government huko KANU.
For a very long time. Amesuffer sana in the hands of hiyo government. According to hao walitangaza mpaka sasa, hawa watu wengi walitangaza mpaka vitu hawakuwa wanatangaza, walitangaza alikuwa juu na diabetes, walimtangaza vitu mingi. So mimi, my own view, the man alikufa tu mi, hiyo ndio my own view.
So, On my side pia ni kwamba yes, si ati ameenda early, ameishi maisha yake vizuri. When was Kenyatta, what age did Kibaki die? At what age?
80 something.
Was it 80 something or 70?
Kibaki ako amefika 80.
Okay, I don't know, I'm not sure. You can Google, you can Google, yeah.
I think labda tuangalie tuangalie.
Okay, so kwangu ameishi na amejikaza vile amefanya according to the story. Get now, apart from that kwamba yes ameishi, kuna pia the way transportation ilifanywa. I think kumekuwa na shock.
Kibaki alikufa at 90.
At 90.
At 90. Oh, yeah.
So Kibaki alitandika 10 mbele yake. So kumekuwa na ile shock sana, hata vile umesema hapo kwamba even India I think walikuwa shocked kuona kwamba this guy si hivi hivi, kumbe is a popular guy in Kenya, and wakaamua kuchezea kama wao because the prime minister, because ilifika mahali apelekwe na jeshi, si alivyoguardiwa na jeshi ya India, akafika akaenda akachukuliwa and bla bla. Kumekuwa na like today tukishoot, sijui tutaweka ikuwa jana majuzi, tuweke juzi, watu wamejaa pale airport kwenda ku receive the body na watu wametokea wengi sana. I think mahali hadi government inashindwa, wame overpower polisi.
Yeah, wali overpower, wali overpower.
And ikafika mahali hadi waliguard ile mwili ikitoka kwa ndege na nduthi. Sijui kama uliona hiyo clip.
At some point ilifika mahali polisi wakakalia coffin juu.
Isichukuliwe. Juu ingechukuliwa hiyo nani kweli. Unaonaje hiyo design?
Okay. Mimi from process ya from, let's say from announcement ya jana ilikuwa officially announced. Okay, si tulikuwa tushajua through social media, but mainstream media walitangaza late around 10:30. Actually mainstream media, hizi station kubwa,
A Citizen, speaking, to be specific.
Walisema ni hao wali break hiyo news. Of which, no, kuna hii gazeti fulani ndogo sana, The Star, nilikuwa nimeona asubuhi.
Na kuna Facebook ilikuwa imesha break. Star. Star,
Watu kadhaa walikuwa shasema about kifo na process ikaanza immediately after committee, president ameannounce, committee imepangwa ya kumwendea na already sanduku ikatolewa nje juu I think, if I'm not wrong, nilisikia India hawayuko hao kulingana na law zao hawafai kukaa na hiyo mwili more than 24 hours.
Yeah. Si hao wanachoma, they do cremation.
Yeah, hawafai kukaa nao more than 24 hours. So wao walikuwa wanairudisha huko, unaona? So hii part ya kukujiwa airport na mraia, hiyo ilikuwa so expected. Like hiyo ilikuwa something I think kama kuna maybe mtu kwa security hiyo, kwa part ya security, if kuna mtu alikuwa ana doubt hiyo part, anafaa kukua nje ya kazi. Kama kuna mtu alikaa hivyo akafikiria like kunaweza kuwa na watu kidogo, hiyo ilikuwa so obvious kwetu, kwa watu wenye tunajua, wenye tumeishi kuona Rao akitravel kwenda majuu, akirudi, unajua akirudi mbwembwe venye inakuanga.
Ile Do you remember ile Baba when you are away?
Hiyo happen every time akitravel. I'm sure ilikuwa happen the same way akirudi this time. Unaona, so unfortunate hakuweza kurudi akiwa uhai. So ilikuwa kitu inatarajiwa, though I think ilifika mahali wakawalemea kabisa juu watu walikuwa, I think, me personally inaweza kuwa handled in a different way na watu, si necessarily polisi, na watu. Mtu amekufa, tumrespect, tumeona tumchukua na heshima. Sawa, tushaenda tushaja airport, sasa tukiambiwa tusonge, tusonge basi, si tutengeneze njia.
Wali announce kwamba ata undergo the state burial. I want to ask you a question. Do you think Kenya imewahi wamei participate in state burial? The Kenya government?
In a state burial?
Yeah.
Yeah, tumefanya state burials mbili so far.
What is a state burial kwanza? I think we should
State burial ni kuzika mtu, ni ka a presidential burial.
Yeah. But now, according to me, this is the state burial. The state burial that covers this kind of a magnitude of people. Sijui kama umenipata. Hii ingine inakuanga the state burial that we do that Kenya that conduct inakuanga the retired president. Umenipata? But now we are speaking about the state burial ambaye bado alikuwa active in politics, active in government. Na hapo ndo kunakuwa
Yeah, but hakuwa na nini yote, alikuwa tu opposition leader.
Haina shida, bado alikuwa active because all others ambaye tumekuwa tuki the government have been conducting the burials ya state, they are retired. Ama so we are dealing kwanza with active politician.
According to wewe, nini imeleta like so much chaos kwa hiyo the whole process? Chaos zimetoka wapi?
Because the government was not aware of the magnitude Baba carries.
No, walikuwa very aware.
I think they assumed ama they ignored it.
Hawaku underrate the process.
According to me, they underrated it. Because the moment kutakuwa na mahali itatokea vurugu, umenipata? Mahali unapata airport itafika mahali we have to close.
Juu how
Mahali itafika mahali hadi ndege raia Aende kuipanda. Umenipata? Itafika mahali hadi wakalie mwili. Je, unanipata? Jeshi wakalie mwili ku safeguard the body. Sijui kama unaelewa, kumaanisha you are not prepared of such. Sijui kama hapo.
Nini? Okay.
So
Na get kila kitu nasema, but na differ na hii part ya ni nini hawakuwa na expect kabisa. Hawakuwa na expect namba ya watu ama hawakuwa na expect watu wa misbehave? Juu to be honest, watu wali misbehave. Wacha tuiweke venye iko. Haikuwa process ilifanywa in a smooth manner. Sawa, nini? First of all, hakuna mse alikuwa na, ni venye tulikuwa kwa process ya like Kibaki alikufia Kenya. Okay. Si tunajua Raila amekuwa na supporters wake from kitambo na ubehave in a certain way. Unaona? Sihitaji kukuelezea.
Ah, mawe, eleza tu, najua.
Unaona? So na kila mtu alikuwa na expect what a mourn in a certain way. Unaona? But tulifika level yenyewe the man you claim una respect sana to an extent mko almost do you know ingekuwa picture inakaaje, like hiyo coffin ingeanguka JKIA, like itokane and the man ako hapo nje?
Tungebeba mwili.
Hmm?
Tungebeba mwili is one way of our, okay, the reason why ni kwamba
Do you think ingekuwa like something good ya kufanyia a statement?
Now kitu ile iko ni kwamba according to me, kwa nini wameignore? Umenipata? Yes, they have been covering this guy when he was alive. Wamejua protest yake vile iko, but haiku click maybe how people will react to their death because it came as a shock.
Ni actually I thought itakuwa worse.
Mimi kwangu sasa niko like hawa wase waliignore hiyo maneno. Juu by the time kama institute kama JKIA will be closed, baba to the body of a baba kwanza iweze kutoka, muliignore, where were you? Umenipata? So they were not prepared for state, they have never been prepared for state burial ambapo
Hawakuwa prepared for chaos.
Ndio hiyo sasa, na pia another thing, No, zinafai kukua because
Of which hazifai kukua. Hazifai kuwa mmeenda kuangalia mtu and then mumchukue in a respectful manner, bana.
Now wewe umejua kwamba this
You claim the man was a peaceful man, mchukueni in peace.
Now according to this hii tribe, they mourn this way.
No, sio hivyo.
No, according to ukianza kuangalia hata the way they embrace.
Ni sisi tunataka kuweka hiyo position. Ni sisi tunataka kuweka hiyo position like hiyo ni character yao tu.
Na hapo kuna mahali pia kuna hiyo tashwishi ya like ikafika mahali hadi
Mimi personally najua how Luos mourn. Wanakuanga ni loud compared maybe to place nimetoka, na mimi personally na kuanga like if hivi ndio watu mourn, iko sawa. Kama wanatokea hivyo mass, walikuwa watokee wengi, ni sawa. Wacha nikwambie, a million people bila chaos, very very okay. But sasa tena hapa in between watu walisumbua.
Huyu ni mtu
Unafaa ujue hii process ya airport sio legal. Tuanzie hapo, si ndio? The only legal process ilikuwa body viewing ya parliament. So according to mpango wa serikali ni aje, baba ataendewa airport na specific people, ataendewa India na specific people, familia yao akina Murkomen na akina familia yake hao watamleta, then atareceiviwa na the president in Kenya hiyo time, president amrelease apatane na raia. So hakuna place kulikuwa na hii part ya raia kukuwa airport. Hiyo ni kitu au ni mpango wa raia.
Thank you. They ignored it kwamba yeah, hapo sasa tunafika mahali tuna accept kwamba they ignored it.
Hawaku ignore, security ilikuwa, hawa watu wali overpower.
Let me ask you.
Alafu kuna ile perspective ya reason hata watawalemea airport. Do you know wakati kuna maandamano, watu wameleta vurugu airport, mtawafukuzia kwa gate. Ni easy ya kuwakimbiza hata na tear gas. But hiyo time polisi wako like, hawa say hawajakuja kuvuruga mtu, ni wamekuja kumourn, si ndio? So Wacha tusikue heavy on them, hatutawafukuza, wacha waingie wabebane nayo mwili wa But ilifika mahali sasa hiyo mwili mpaka ikakosa space.
Bado.
Sawa, tumetoka I mean, ilifika level mpaka wakabadilisha venue ya parliament. Hiyo ilikuwa Rao alikuwa na, I think alikuwa nafaa ku make, kulikuwa na wamemiss chance ya kitu yenye haijaifanyika ifanyike.
Unajua the first Now,
Hakuna, I think hakuna mtu mwenye hajai kuwa president ashaienda kuniniwa pale, hajai ashaingizwa pelekwa parliament. Huwa angekuwa the first person.
Kupelekwa parliament.
Yeah.
But ndio nakwambia kuwa ignore because okay, one thing they should know kwamba the guy alijenga uhusiano wake na mwananchi wa kawaida wa chini. Sijui hapo kama tunaelewana. Umeget? Because hawa wase wa chini kwanza ndo wanaimourn because Raila connection with ordinary person ilikuwa very high than the one ambayo wako. Raila alikuwa mtu ambaye anaweza shika kubuild politician from ground awe ukweli uongo. So unaona kwanza hapo wange study the picture and the character and behavior ya huyu jamaa vile alikuwa kwa juu. Hata tukitoka maandamano, huyu jamaa watu walikuwa wanatoka maandamano, si wale wako juu, si matajiri, walikuwa wapi? Chini. So kwanza tuanzie kwanza vile mtamanage hawa watu. So hapo kwanza iliwapata in shock.
Vitu zimehappen leo mingi, most of them hazina anything to do na mourning a person.
No, that's according to you.
No.
That's according to you.
Robbery inaingiliana wapi na kumourn?
Walirob wapi?
Hmm?
Where did they rob?
A lot of cases leo kwa streets mingi sana. Ambia watu wamekuwa Thika Road watakuelezea.
Now,
Tell me why nafaa kufosiwa kubeba matawi mimi juu wewe una mourn.
Unafai, like you should we mwona sisi bro.
Si should yo Kibaki alikufa.
Huu ni figure. Huu ni figure.
Nilikuwa na feel
The difference between Kibaki and Ruto and Raila mpaka na maliza Ruto.
Check, mimi siko against venye watu wamemourn. Siko against na nini.
Na Ah, ah,
From your mouth to God's ears. Si nini, si semi ati hiyo ni nini mbaya, but na feel ingekuwa a very good day if wasee venye tu walikuwa wengi wangeenda wapange line, hii body pate wamepanga line, wa view Rao vizuri, ukisikia kulia ulie. Ah, that's nice.
Ambapo we should know kila tribe iko na rights zao ya kumourn.
Hakuna mtu ako na right ya kuvuruga mtu.
Hakuna, au ni people who took advantage of it.
Ndio nasema.
Na hata utaweza angalia wale wana mourn, there are people who are genuinely mourning. Na kuna hawa tu Wengi, but kuna sasa hawa tu shetani anatumia katika mourners kutake advantage of the situation.
Wengi sana.
So we can never generalize ati wote ni wabaya. No, kuna hawa wana mourn and they are mourning purposely.
Ni wagani wengi?
Wengi ni mourners, wachache ndio hooligans. Umeget? But sasa tusiweke kwamba wengi ni hooligans. Let us put wachache ndio hooligans because many of them we are mourning. Umenipata? Kwanza tuanze kujua kwamba saa hii kama ni a Kikuyu guy amededi, mourning inakuwa ni simple tu, haina mambo mingi.
Mi I think ni kukosa tu hiyo attachment na watu.
Umenipata? Kama ni Mkamba haina maneno mengi.
Usiweke wanasiasa kwa roho.
So that's the problem because the moment wasema usiweke kwa roho, siasa kwanza ni feelings na feelings inakuanga kwa roho, my friend. Umeelewa?
Usiweke wana. Do you think like so leo something happened to Uhuru, like process ya kumourn Uhuru inafaa kuwaje?
State burial kama vile ya Kibaki ilikuwa
Kibaki alizikwa in a very easy
smooth, and then unajua the difference between au unasema ni moja retired, sijui kama unanipata. Kuna hii kitu ya retired na bado active.
They were presidents.
They were present, no problem, but huyu bado alikuwa active. Could it be maybe angekuwa president na 82?
Angekuwa
President na 82.
Would you endorse Ruto? Ingekuwa tu, I think ni venye nimekuambia, hakuna age yenye Rao angekufa watu wakosa kusumbua.
Ndio nasema, but kama angekuwa like retired, get, do you think the embracing ingekuwa hivi ama ingekuwa tofauti?
Hata angekuwa na miaka 300. Aha, ingekuwa same same.
I differ with you. Ingekuwa tofauti.
So ulikuwa unafikiria kuna time Rao alikuwa anafika popularity ipungue?
Ilikuwa ifike time yake, maybe akiretire tu.
Lini?
Unajua the moment umetoka kwa mbele ya kamera sana, unajua hata popularity yako itatoka. Kuna wengine watakuwa like wana recognize you as the elder from the tribe but not in the
Huo si Rao unaongelea. Rao hakuwashuke.
Sasa that's the problem, na ndio maana ameenda. Unaona ukianza kuwalinganisha na hawa, hawa wameshamaliza yao, huyu bado alikuwa kwa race. Umeniget? Na according to the community,
I think leo imekuwa so chaotic.
according to the community of Nyanza, Luo, we Luo, Donge, iwinjo dholu, ukawinji. Now let me tell you, according to we, yeye ndo ametetea the Luo, ameinua the community, yeye ndo alikuwa the flag bearer. Umenipata? Ingawa yes hajatupea who is the next, who is the next, umeniget? Hajatupea who is the next after yeye, but yeye ndo alikuwa umenielewa? So tuko like yes, apart from that yeye ndo alikuwa the community ambaye ya kusema hapo, tuko sawa hadi hapo. So that's the thing. So bado yeye ndio strong kwa hii circumstances yote. Angetupea mwingine tungeachana na yeye tuanze kufocus na huyu.
That was never happening, bana.
Mbona uko sure hivyo?
100% sure. Hakuna, nimekwambia unaongelea mtu tofauti. The figure, the level yenye alikuwa, hakuna msee yote hata angeendorse angewaifika to that level. Niko sure kwa hiyo mazishi kuna wengi wanaangalia hivi wako like, hatutawahi pendwa hivi, hatutaizikwa hivi.
Si ndio hiyo sasa, hatutapata mtu kama huyu.
Haitai happen tena.
Eh?
Ni wale watu wanakujanga kwa life mara moja, kwa once in a lifetime.
Ye peke yake, hakuna mtu atai replace hiyo gap.
Hakuna. Sidhani. Hii ni twist moja kubwa sana kwa political scene ya hii country.
How do you think they handle in Kasarani?
Hmm?
Wameihandle kivipi Kasarani?
Nani exactly?
The government, the people, because it was some point ilikuwa na chaos.
After kuchange venue kuenda Kasarani, the idea was, I think, body kuja hapa katikati, then wase wakuja wakiview, but ilikuja katikati ikajaa sana. If uliona chenye ilianza chaos venye ilijaa, I think venye ilijaa walikuwa like, you know what, hatujui njia ya venye tunaweza nini, venye tunaweza leta huyu msee onekane hapa, unaona? Hawajui, hawakuwa na idea tutamleta onekane hapa. So kwa hiyo process ya si wanaendelea kudelay huko wakipanga venye ataonekana, watu wakakuwa impatient mpaka wakaanza kuattack hapo VVIP mahali politicians walikuwa. Ona, hakuna kitu tunaambiwa, tulikuja huku juu saa ngapi? Unaona, unrest ikaendelea hivyo hivyo, vurugu hiyo vurugu nini nini, ikabidi wadisruptiwe na nini.
Na katika hiyo dispute bado kuna watu walikufa.
Yeah, nimesikia kuna watu walishutiwa, but hiyo si
Ambapo hiyo I think hiyo inakuwa kawaida kwa mtu popular.
kwa
Figure lazima iende tu na damu.
Si lazima.
I think inakuanga hivyo.
I think si lazima juu kwa hiyo process ya I think the worst hawa si wanaweza do ni kurukaruka. Mi kwanza protesters wa hao wa ODM, wacha nisiwaite protesters leo. Au, walikuwa na mourn, wengi ni wale uprotest bado, ni watu wa maandamano bado.
Monas, tafadhali.
Tukuwa tu honest with ourselves.
Baba wa maandamano unasema.
Hawa say I think the worst thing hawa say do ni kurukaruka. So hata wangeangaliwa, I think waangalie tu warukaruke, wafukuze na tear gas nini hivyo, but Story ya live bullets inafaa kukua.
I think bado the community are in grieving process. Unaniget? Na as we know, we have process of grieving. Si ndio? Kuanzia ya kwanza hadi ziko tano.
Kwa part ya process ya grieving hakuna process ya kuibia wasee kwa street.
Like, let us talk. When ukipata one, unaona kwa umati wa watu, utakosa tu one rotten nini?
Sasa hapa ni watu rotten wengi alafu kidogo wazuri.
Hapana.
Hiyo ni fact. Hata tujaribu hata tujaribu kupotea aje.
I would tend to differ with you. Okay, so ni wangapi walikuwa waizi?
Hmm?
Ni wangapi waizi?
Percentage kubwa sana.
Mourners?
Hmm?
Mourners?
Percentage pia.
No, nataka like rate between mourners and thieves. So wagani wako wengi?
Unafaa ujue waizi hata hawakufika labda hiyo stadium.
Okay. But do you know pia I think pia
Si lazima necessarily kuibia msee.
Ndio kuonyesha unamwona.
Hapana. Like kwa hizo street watu walikuwa wanapigwa tu na mawe, gari zinapasuliwa. Unaona? Hizo ni tabia old school sana. Mi hizo tabia zile. Mi si feeling venye unaweza toka tu hapa uende tao uende ukavunja vunja biashara ya msee.
I think pia what they are in grieving process and stage one ni denial.
Hiyo si grieving process. Ni denial najua.
So they are denying kwanza it has happened. So hata hawa wezi maybe they are denial kwamba they are denial like we are mourning. Hao wanaonekana ni maandamano. Well, they are in denial kwamba because maybe hawa ni wale ambao huwa wanatake advantage ya maandamano ya baba, si ndio? So pia baba amekuja na ingine, so they are in denial kwamba let us give the man respect
Alikuwa na deserve respect. Alikuwa deserve better than that.
more than more than this.
Alikuwa na deserve better than that. Whether watu wa like it or not, hiyo sio a way ya kumourn a person mwenye mna claim ni was a peaceful man according to watu wengi. So I think hata yeye akisema hizi 72 hours alikuwa na vision tu yake.
Okay, by the hapo kuna will ambaye aliandika na akasema azikwe 72 hours, within 72 hours. Na gani ingine ilikuwa inasemekana
Of which ni impossible ku
because hakukufia huku, so tuta add the hours ambaye alikufia India na transportation.
So no, sasa hao ni sisi.
Sisi tutafanya hivyo.
Labda yeye alikuwa amesema 72 hours after amekufa.
Ehe. Ambapo another will yake ilikuwa kwamba azikwe the way atazikwa pande ya mama, ambapo according to the culture of law anafai mtu kawe anafai kuzikwa pande ya baba, sivyo? But sasa naye imesemekana hiyo pia wataangalia.
Do you think wana respect the full will yake?
They are not respecting the full will, but the problem ni kwamba
Juu first of all hata ziko na 72 hours.
yeah, but pia
Na according to venye the last videos na vitu tumeona, anazikwa next to his father.
Ndio nakwambia will imevunjwa.
So hiyo ni another, hiyo ni will imevunjwa.
Na do you think ni wrong kuvunja will ya mtu kama huyu?
Very, I think very. Very.
Does the guy with that man of this caliber anamourniwa na 3 days?
Unajua hapo ndio tunaenda tuna
Wewe Kenya, kitu amefanyia Kenya, kitu fighting.
kama ni will yake, well and good. Kama ni will yake. So tuko na feeling ya mtu amepigania venye anasema amepigania, amepigania watu wenye alipigania, definitely ndo watamourn, si ndio? So kama huyu jamaa tuna claim tunamrespect, the best thing ni kurespect chenye angetaka. Na chenye angetaka nini? Nizikeni after 72 hours next to my mother. So anything less than that ni kumdisrespect. So kuna a thin line between will yake na who he was to the people. Unaona? Juu according to many people wako like, you know what? Kuna mahali unafika unaacha kukua wewe.
Unaelewa? Wewe ni a public figure, so like watu wako na ile na wana feel like tuna own mtu. Wewe ni a public figure, wewe ulikuwa kama a king, hatuwezi kuzika hivyo.
Now ndio hiyo sasa. Hapo pia inafai kuwa maybe akiandika will alikuwa na watu, alikuwa na advisor, was a lawyer being, alikuwa pale akimweleza maybe hii will yako umeandika mzee, tafadhali wewe ni public figure, hii haitaweza. Unanipata? Hiyo will akiandika alikuwa na nani? Because I think advisor sasa pia wanafai kuwa hapo wamuadvise.
According vile nilisikia, for a very long time amekuwa aki advocate about wastage ya resources za burial. According to yeye ashaisema hata mara mingi about like venye mtu kufa, familia ina grieve, mnaacha mme waste pesa na siku mingi, pesa inakuwa wasted. So alikuwa like anatry kuchange hiyo culture ya watu kukaa sana, ku waste a lot of time na a lot of money. So I think alifeel ye ni example kubwa sana. Kuna, I think ni kitu ita happen sasa, trust me.
Kuna a lot of cultures ambazo zinaenda kuvunjika.
Trust me, unaona hii a lot Yeah, a lot of people watakuwa nazikwa na hiyo nini juu kuna huu jamaa alikufa juzi tu, he was a Luo elder pia.
hiyo being one of it. The jeshi guy ama?
Ni yeye alisema azikwe pia na 72 hours.
Alikuwa mjeshi huyu jeshi?
Si uko sure?
Ogolla.
Yeah. Si alisema azikwe na 72 hours. Wako na reason zao, though watu watafeel, you know what, ukiwa kwa position fulani you no longer do what you want.
Yeah. So I think pia kuna ingine wamesema yeye alisema ziko within 72 hours, ziko pande ya mama na and the family had decided watazika private. And is it
Hiyo ni according to family. Family ndio wasema watafanya a private burial, of which sijui. Okay, I think a private burial ingeambatana na long period ya mourning, like tumemourn for 20 days, so mkimzika private burial already tume have enough time to mourn, tume have enough time ya kukua kwa hiyo feeling ya watu sasa. But sasa within 2 days, kesho Nyayo, body viewing Nyayo, then Kisumu. Unaona? And that's it.
After Kisumu sasa Kesho Nyayo and then apelekwa, is it Karen ama?
And that's it.
Si lazima alale kwa ni.
Okay, siko sure.
So atalala Karen. And then sasa Nyayo asubuhi hadi mchana aende alale nini, lazima nasikia lazima ataingizwa Analala li.
Leo analala. Na kitu yenye niliona ilikuwa different na the previous presidents. Body viewing ya Moi na Kibaki hii imekuwa different sana.
Okay, I think the is a culture, the culture way of mourning ndio ina differ. Umeelewa?
Kumekuwa na a lot of questions.
Juu kama umeenda
Kumekuwa na questions about kumekuwa na question about amekuwa covered sana lower part.
Amekuwa covered lower part.
Yeah, juu if you remember well, Kibaki alikuwa amewekelewa juu, Moi aliekelewa juu, but yeye amefunikwa mpaka hapa.
So kama mta behave hivi, do you think we will allow such things? Unajua pia I think ni ile design wanaangalia
So kuna vitu mingi sana watu hawata enjoy juu ya tabia.
because ya matabia ya so hapo kuna hiyo design juu mimi siku expect
So leo by alikuwa anafaa kuanza kuonekana leo around 11 am. So kukuwa na time, lakini venye watu wame waste time, a lot of people hawajaweza kuona.
Yeah. Kesho najua pia wata waste time because hata there are some people who are going to sleep even in Nyayo.
Si some people, watu wenye walikuwa na view mwili leo, kesho wanaenda kuiview.
The same same people na wanaenda kulala huko tena waone.
Usidhani ati watu wanasema niliiona jana. Yeah.
So I think the culture, the government was not like waliignore hiyo culture yao because au nao wana mourn according to the culture, and then the guy alikuwa na symbol of the culture. Juu hata ukiangalia in tradition, akienda mazishi zingine alikuwa anabebanga the Mkia and the mkuki alikuwa anaenda na unajua, so they expect kwamba yes, yeye pia alikuwa anabeba utamaduni Wa the community.
Mkia.
So the community will mourn, want to mourn their leader hivyo pia. Umenipata? So pia lakini yeye pia amenyima community time ya kumourn.
Yeah, but yeah.
Juu kama utaweka will yako 3 days, umenyima community time ya kukumourn.
Juu ya will yake.
Second, pia hakuna ile like freedom ya kumourn pia kama your family is going to bury you in a private nini, and yet we as a community, we view as Kenyan, we view this as huu ni state bana, umeniget? Lakini nyinyi mmesha decide tena ni private. Na tena hapo kuna, so according to this burial kuna vitu mingi ambaye they are not like, because I think community wako like according to the legacy the man gave us ni kubwa sana kushinda the way mnataka to mourn.
Hazipelekani. Si venye tunataka, venye alitaka. Hapa tu ni simple, ni will yake, that's it. Azikwe according to will yake. Angesema achomwe, well and good.
Hey, do you think angesema chuma ingekuwaje?
I think watu wangesumbua tu, lakini wange respect tu. Kuna mahali inafikanga familia inasimama inawaambia, "You know what, wacheni tufanye hii kitu, hivi ndio anataka, hivi ndio alisema anataka." Juu hizi ni words za familia. Familia, government ilikuwa ishapanga 7 days of mourning. Ni familia ilikam na hii story. Oburu, like the brother ndiye alikuja akasema, "You know what, kuna lawyer amesema na kuna hii na hii." So ni kitu iko written mahali.
So wewe hapo uko like iende tu hivyo vile. So we kwako imekubwa kwanza vile wizi imetokea.
The whole process venye imekuwa handled na watu kadhaa.
Tupangie sasa, ingekuwa ni wewe sasa unataka ipangwe, ungepanga vipi?
Si a matter of kupangwa, ni watu kujipanga. Ni aje tumeenda kuona mwili ya mtu tulikuwa tuna respect, tuende na respect.
Huyu ni mtu mkubwa,
Tuende na respect. Ni easy hivyo, si kitu ngumu. Ndio watu ni wengi, ni easy.
twende tumchukue, twende tumchukue tumweke kwa kama ni gari,
Twende tumgoje kwa hii entrance ya airport, akitoka tutoke naye atuongoze.
tukishamuona.
Hawa watu wana shida, wangeenda polepole, tuende mpaka huko.
Lakini ikifika mahali mnakalia hadi jeshi wakalie sanduku juu mnataka kwenda na sanduku
Na kuambia ingekuwa tragic sana kama hata walijaribu, kama haikuanguka. Imagine body ingeenda chini hivyo.
na ni mtu mnamheshimu.
Let's assume hata hajavaa. Juu ni possible.
Yeah, because India unajua watambui hiyo design mnasema
Ni possible labda jamaa alikuwa tu na leso juu. Ameanguka, body yake iko hivyo naked kwa public. Nafikiria ingekuwa aje?
ingekuwa aje?
Sitaki hata kuimagine. Ingekuwa juu ni vitu tunaweza avoid. Ni vitu very possible ku avoid.
Twende tumlaki, tumchukue, tuende pale kama anapelekwa.
Twende tumlaki, twende tumchukue.
Do you think walifanya post embalming was, where was it done? The embalming process of Baba.
According to stories za watu wengi, inasemekana kuna wenye wanasema alifika Lee akafanyiwa, kuna watu wanasema iliendelea kufanywa kwa gari na jeshi.
Iliendelea. Okay, according msafara ni ngumu sana kufanya embalming, so lazima angefika lini
Kwa hii msafara tu. Kwa nini?
juu embalming ni process, ita take process. Hiyo chemical alikuwa ameiweka wapi? Maybe sijui vile wana, maybe wako na another technology, but ni ile like, but si inabebeka.
Sinabebeka
Mwili ikitoka nini haifanywi embalming?
ikitoka?
Si ikitransportiwa inafanyangwa embalming from
I think huko ilifanyiwa tu normal preservatives tu, zile sindano nini hizo.
So maybe huku akikuja because ni dressing, mimi kwangu naona ni kama ni dressing, but embalming ilifanyiwa India. Waka
Umepata chance ya kuona like face yake kwa mapicha?
nataka kufika huko kwa kiwanja, niende ni view, si kesho?
What do you mean? Lini? Utaenda?
Yes, ndio ama utaki tuende?
Eh.
I want to see the process of embalming vile the process vile iko.
I think kuna wasee wamepiga mapicha.
But unajua huwezi jua pia na picha embalming vile iko, because hiyo inakuanga pia makeup na dressing vile inafanywa most partly. But kama ni India, mwili ikikuja lazima itakuwa imefanywa, umenipata? So hapa ni dressing tu ilifanyika because by the time walikuwa na change casket na kwa hiyo nini, lazima wange hudumia mwili, wajue vile mwili iko, process vile iko, condition nini nini hivyo. Yeah. So mi kwangu ni kwamba hiyo mwili ilikuwa imekuja kama imefanywa, so huku ni dressing tu na maybe kuangalia mahali unajua embalming pia maybe juu ya haraka wakuifanya to perfection.
So walifanya haraka haraka.
Juu baada ya hii kitu kutokea iko like hiyo mwili ni is a state person,
Within 24 hours inafaa kukua, yeah, inafaa kuwa ishashuka.
So tuinini aende, so maybe walifanya ile like au ku take time kufanya embalming, so ikakuwa na hiyo maharaka katikati. So I think pia wamekuja hapa jeshi wakaimalizia dressing pia ikafanywa juu unaona, unajua kama leo atalala huko, akirudishwa watengeneze tena mwili, dressing pia ifanywe, and then tena kesho.
Embalming kufanya once
Yeah, good embalming ikifanywa tu once poa.
itashikilia for how long?
Itakaa inaweza take hata months huko, yeah, hata mwaka.
How long?
Good embalming inaweza enda hadi
Ni dry mtu dry.
Not dry. What it does, embalming inazuia decomposition ya haraka, ina slow down the decomposition process of decomposition. So mwili itaoza haraka, ita take time.
Kuna mwili haina maji, haina nini.
Yes, sasa ni hiyo damu, hiyo dawa, hiyo formalin imeingia kwa maana, so itazuia hiyo decomposition of the body na pia harufu ita. So unapata hata kama atafanywa good embalming, hiyo mwili hata next year unaweza pata tu bado tu iko smart tu hapo, bado ijakuwa like. Unajua pia inadetermine vile anazikwa. Another thing ambayo pia niliona wamechange according to the culture is ambapo according to the burial of Baba, the culture, the traditional way of Luo haija observiwa sana, and I can say this by pia the way grave inafai kuchimbwa. Grave imechimbwa na tingatinga ya kwanza, na imechimbwa hata before mwili ifike, na huwa inachimbwa mwili ikiwa, huwa inachimbwa hapo hapo.
Ikiwa hapo.
Mwili sasa, unajua si mwili inalalanga, so inaweza chimbwa hiyo usiku, the night to Lakini hii imeshafanywa before, so I don't think maybe ni hiyo because it's a state, yeah.
Mazishi.
Pia maybe yeye aliavoid, aliangalia, alioversee, akaona kuna vitu kama hizi zitatokea, so akaona maybe mimi nifanyie hivi according to the will.
I think ni yeye peke yake anaweza tuambia reasoning yake. Hiyo ndio the tragedy of death. Kunaga hiyo opportunity ya kutuambia ni aje, mi niliwaambia hivi juu ya hii. So ni sisi tunabaki tukiguess.
Yeah, because maybe amesoma watu hawa ajua, hey, community yangu jo hii itakuwa ngori hii. Juu hata tukienda maandamano ni kama anasomanga anajua. Yeah. So kulikuwa na hizo process ya grieving ambayo nilikuwa nataka tucover because most people, yes, baada ya kujua kwamba ama kusikia baba ameaga, process ya grieving ya kwanza ilikuwa denial. Number one is denial. Wengi wako amini because I have a friend ambaye alikuwa ananiambia, ai, wapi bado bwana, hizo vitu maybe rumors, until the body sasa vile imekam ako like, ni kweli ameenda.
Wakaiona.
Na hata sikia wimbo ambazo zinaimbwa wengi wanaimba in denial, hey baba kweli umelala, hey baba.
Yeah. Kuna wase ni ngumu kukubali, but wataheal with time.
Umenipata? Aya, the next one ni anger. Look at kama hiyo incident umesema kuna hiyo wizi inaendelea ya kupiga watu, ati lazima uweke matawi.
Kupiga watu kwa nje, mawe kwa gari.
Unanipata? Why is it that kwamba mko na anger?
Mbona mnatulazimisha?
Mbona mnatulazimisha? Mwingie.
Watu wako kwa ile position yenye kama haumon uko wrong.
Aya, uliona yeah. Kama ni study uliona vile hadi tear gas inatolewa. Mbona imefika mahali hadi tuanze kupigana juu ya mwili? So pia hiyo ni processing ya anger.
Wako in denial, mwili imekuja sasa, wameona kweli. So anger ikaingia stage 2. Ndio unaona sasa wako like, "I rather die juu ya hii."
Where baba goes, I go.
Wele baba I go. Sasa hiyo anger iko. Ya tatu inafai kuwa in bargaining. Bargaining ni ile process ya like wase wako like kama ange join Ruto juu ange dedi. Unajua pia kuna hiyo aspect hiyo.
Hizo ziko mingi. Hii actually ni kitu, hizo ni vitu tutazisikia sana hata mazishi.
Vibaya sana. Yeah. Uko like hata unasikia zile clips nani alikuwa anasema, Gachagua akisema, "My friend, huyu mzee bwana achunge sana huyu jamaa."
Blame game. Ya huyu jamaa
Ndio zinaanza sasa kutoka. Umeniget? Hiyo sasa kwa hiyo process. Bargaining, like if kama ange join hii government ange. And then the fourth one ni depression sasa. It has happened. What is the point of living? Na unajua wengine pia wako kwa depression sahi so far.
Yeah.
Na by the time atakuwa anafika Bondo, utasikia a lot of cases ambayo watu wengi wamekufa na hawajatangazwa. So hiyo ni denial.
Kuna majamaa Kuna
Kwa hiyo depression hiyo sasa, like kama baba amekufa, mimi kuna haja gani ya kuishi sasa? Mimi Okanga na faint faint kila mahali.
kina Nuru Okanga hawa kina Gaucho sijamsikia.
Gaucho anaochia tu mahali.
Aliongea?
Ah, yeye anaochia mahali. Hajaongea.
Ni watu wengi sana wametoka kwa unga.
Eh, vibaya sana. Hata politician
Kitunguu imeharibika.
kitunguu imeharibika. And then the fifth one ni acceptance. So kuna wale wako like it has happened, life continue. So hapo naona kwa hii depression na bargaining na anger, wengi watakuwa hapo. So sahii hata ukiargue na ama ukiwa na point na mtu ametoka pande ya Nyanza, chunga sana.
Wachana.
Unaweza pata una argue na mtu ambaye a point anatoa juu ya anger, ako katika process ya grieving, utatandikwa tu bure vibaya sana, juu ya anger, ako kwa depression, brother.
Vibaya sana.
So hata the way you respond to me, please take care.
Nichunge.
Ni chunga vibaya because pia I'm mourning.
Unani threaten.
I'm not threatening you. I'm in a process of grieving. Baba Raila Odinga Bibim, lakini
Hakuna mtu hata idedi kama mzee amekufa.
Angebargain na death, lakini
Anaweza katana postmortem.
Umesema hivyo like kifo iko like haibembelezi tu, iko sure to bed.
Kifo itambui. Kama itambui Raila.
Eh bana, the man of such caliber
Huo ni one of hao ni one of those people wenye siwezi funga macho ni imagine akikufa.
bana,
Like kuna time tulikuwa Kibaki ametangazwa amekufa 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 mara kadhaa, uko like ah, hata penye alikufa.
baya mpaka ikakuwa
But Raila kukufa haikuwa kwa mind ya watu this year.
Hata ikuwa imeplaniwa.
Kuna mtu alikuwa anajua Raila amalizi hii mwaka.
Sahii ndio
Tushaanza kupangia Raila 2027 atashikilia juu nani.
maprofeti ndio wametokea vizuri sana. I prophesied.
Ni venye wako wana mention names.
Na niko like si umention tu mara moja ndio tujuange. I think me I would go with mentioning if you are sure bet with your prophecy.
Tuambie.
Tuambie tu, useme tu unaona nani Babu Owino atakuwa governor 2020.
Yeah.
Tuambie hivyo, tugoje sasa hivyo. Lakini ukituambia there are two people
Ama ugoje ifanyike, utuambie kuna mwanasiasa ataingia 20. Si definitely ni mwanasiasa.
It's ni mwanasiasa, mbona una prophesy ati mwanasiasa? So pia kuna hiyo design ya like yeah, mimi kwangu hainikalii,
Hiyo
but it has happened. The guy has left a lot of people.
ina happen. Kumekuwa na sarakasi mingi sana leo.
Kuna watu wengi ambao wanaenda kutoka kwa mafuta, kwa mboga.
Sarakasi zimekuwa mingi, watu nasikia wamepigwa mpaka na nyuki Kasarani.
Yeah.
Polisi walikuwa wamelala chini, nyuki zimekuwa mingi.
Nyuki ikikuja, nyuki zimekuja hadi kunini kumona. Na bado nilikuwa naambia msee like bado kuna vitu mingi zinaenda kutokea within that duration.
Hiyo itakuwa after post hizi vitu sasa.
Na vifo mingi pia zinaenda kukaa na ni ile like hazitaandikwa mingi. Unajua sahii hata watu wakidedi wana base moja tu kwa hii the media.
Yeah.
So hiyo mingi zitatokea.
Kuna ita happen, yeah.
Yeah, vitu zita happen. Unajua hata sahii kama we ni mtu mdogo umededi, hiyo itambulikani. Juu kama good example ni kama Mbugu
Yeah, amekufa the same day.
amekufa the same day, lakini
But sasa ndio the worst time ya ati wajaribu kutuwekea status zako za birthday, leo ni birthday yako.
usidedi sahi.
Kuna mtu akona shughuli na wewe.
Ya mourning.
Eh, watu wako matanga, Unaweka sijui ya Queen was born today.
Ni state.
Queen gani? Watu wana mourn bana. Ni ugoje hiyo birthday yako i forward.
Speaking of that, pia ukumbuke kuna laws zimesainiwa, bills zimesainiwa hapo tukiwa tunamwona. Ambapo I think pia zinafaa after hii pia tu reverse turudi nyuma.
So ni about kukua rada, ujue kifo ikikaa na imekaa. Kama Rao imekaa,
Lakini uzuri ni kwamba hiyo ndio the way out.
Haina njia ingine.
Hakuna njia ingine.
Kuna.
Yeah. But pia is not the end of life. Because yake legacy imebaki. And I think the legacy we go is going to live long.
Swali ni ukikufa utakuwa utaachwa kama nani? Watu watakukumbuka.
Utaachiwa nini? Tutakukumbuka kivipi?
Tutaweka podcast juu yako.
Tutakaa tuweke podcast. Imagine ati sahii media in YouTube sahii ya Kenya.
Tuongelee kifo ya MCA wenyu wataenda mazishi.
Ukikufa yani. Yani watu watakaa wawili chini wachape podcast Yeah, legacy yako vile uliishi, what you did.
Kukuongelea. Ni deep sana.
Yeah, kuna hiyo positive, big positive side of the guy. Apart from like the mourners now are taking advantage, but according to the guy, yeye amefanya mingi sana. Na kama sisi Gen Z zingine hatuwezi elewa
Mbona alifanya.
mbona alifanya, na maybe zingine zinaweza bypass katikati.
Juu kuna watu wata choose kukumbuka Rao for who he was juzi ndio akufa.
Hata kwa barabara kuna msee alisema
Watu watasema alibetray watu na that's it.
Yeah. Kuna mwingine kwa barabara tumemuuliza akasema 207 ile nusu mkate ndo anakumbuka nayo. Na pia wengine waliongea negative but they feared coming in front of the camera speaking, hey, we huyu jamaa my friend ametudhulumu, lakini sasa unajua sasa hii hawezi sema alitudhulumu.
Juu ya mtu akikufa lazima picha isafishwe.
Speech is official, so tulikuwa like na hiyo hard time wako ready kushare kwa street but
But hayuko ready kuiweka kwa wazi.
kwa wazi kusema ali ni nini na nini ambaye zilikuwa zinaendelea, so kulikuwa na hiyo pia challenge hapo. Tumepatana nazo, but all in all life has to go on.
Lazima.
Na kifo ni sure bet.
Hiyo ina hiyo
That is the only guaranteed thing in this world.
kifo ni jiji.
Hiyo ni sure bet. Hiyo ni head kwanza, hiyo si hiyo ni jiji, hiyo ni head, hiyo ni kichwa.
Ni jiji. Ni kichwa hiyo. Kifo nao ni kichwa.
Hiyo ni kichwa, hiyo ni sasa, si tofauti ni moja, haujui siku na masaa.
Mungu fundi.
Yeah. Mungu fundi, I tell you,
Mungu fundi. Mwanga Mungu fundi.
Mungu fundi.
Mungu fundi mjini shule.
Yeah. Na tunamalizia na hiyo. Hebu rudia tena.
Mungu fundi mjini shule.
Shukran.